Mungu wetu tunakushukuru. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuhimidi. Tunaliinua jina lako siku ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako ambazo ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wako ni mkuu. Tunalibariki jina lako Bwana, tunaliadhimisha jina lako siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye umempa neema ya kuwepo mahali hapa, neema ya kulisikia neno lako, kwa sababu si wote wamepata neema hii Bwana. Tunakushukuru Mungu mwenye uweza, tunakutukuza Mungu mkuu. Tunapokwenda kulisikia neno lako la uzima, Bwana tusaidie, ponya mioyo yetu, tufundishe, fungua masikio yetu ya ndani na ya nje, tupate kuelewa kile ambacho unasema nasi, tupate kuona mambo ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona, tupate kupata mafunuo kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakutukuza. Sante kwa sababu uko hapa. Sante kwa sababu utatuhudumia. Sante kwa sababu Roho yako Mtakatifu atapita kwenye kila roho na kwenye kila nafsi na kutengeneza na kuganga na kuinua na kuponya, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya kwa utukufu wa jina lako. Amen. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu ambalo linatujia siku ya leo. Biblia inasema wote waliompokea, yani wote waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote waliomkubali aingie ndani ya mioyo yao, akafanya badiliko, akafanya makao ndani yao. Biblia inasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kuwa mtoto wa Mungu maana yake una haki ya kurithi vitu kutoka kwa Mungu ambaye ndiye baba yako. Unapokuwa mtoto wa Mungu maana yake treatment yako na watu ambao si watoto wa Mungu ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Nataka upate hii picha. Mtoto ambaye akikosea, akienda kwa mzazi akaomba msamaha, mara nyingi sana mzazi huwa anamsamehe. Mara nyingi mzazi anaweza akamwadhibu lakini akamsamehe, kwa sababu kunakuwa na upendo wa mzazi na mwana, mzazi na mtoto. Bwana asifiwe sana. Sasa unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema wewe ni kiumbe kipya. Biblia inasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Unapookoka usikumbuke tena mambo ya zamani, usikumbuke mambo yaliyopita. Bwana asifiwe sana. Usikumbuke kushindwa kwako, usiendelee kuhukumiwa na vitu ambavyo ulikuwa unafanya huko nyuma. Inawezekana umefanya vitu vibaya ambavyo huwezi hata ukavisema kwa jamii. Inawezekana umefanya vitu ambavyo havikubaliki katika ulimwengu wa sasa. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika kiumbe kipya. Yaani unafanyika mpya, unaanza maisha mapya. Ya kale yote unayasahau, yanakuwa yamepita. Bwana asifiwe sana. Kule kushindwa kwako kusiendelee kukuhukumu. Ile tabia yako ya zamani isiendelee kukufanya uendelee kujuta. Wewe tayari ni kiumbe kipya. Wewe tayari ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Amka, tembea, amka, mtumikie Mungu, usijihukumu kwa sababu wewe ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Zile dhambi za zamani zisikuhukumu, yale makosa ya zamani yasikuhukumu. Inuka, songa mbele, amini kwamba Bwana amekusamehe kwa sababu umemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na wewe nataka nikwambie ni mtu wa thamani sana. Ni wa thamani kuliko kitu chochote. Ni wa thamani kuliko kitu chochote. Yesu alikununua kwa damu yake ya thamani. Tambua kwamba damu za njiwa, damu za mbuzi, damu za kondoo na wanyama wa zamani hawakutosha kumkomboa mwanadamu. Yesu akaja, akadharauliwa, akateswa, akafa, akazikwa. Bwana asifiwe, ili aweze kukupata wewe na mimi. Ile kazi ya msalaba ilikuwa si kazi ndogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Yesu anapokuokoa, usikumbuke mambo ya zamani. Usikumbuke mambo ya zamani. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani, wala msiyatafakari hayo. Anasema tazama, nitatenda jambo jipya. Bwana ameshatenda jambo jipya moyoni mwako. Unapookoka wewe ni mpya.
Kuna vitu inawezekana ulishakosea huko nyuma, visikurudishe nyuma, ukaendelea kutafakari, ukaendelea kukumbuka, vikakuzuia kuendelea kusonga mbele. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie wewe ni kiumbe kipya. Mtazamo wako ni tofauti na yule wa zamani. Unavyoona ni tofauti na yule wa zamani. Ni wewe kuactivate hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Bwana asifiwe. Ni wewe kuactivate hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Nataka nikwambie mambo machache. Ufanye nini sasa ili kuweza kuifisha kabisa ile hali ya zamani? Inawezekana kuna vitu bado unajihukumu, bado unajiona kama bado. Nataka nikwambie, ongeza juhudi katika kusoma neno la Mungu. Tafuta mahusiano yako na Mungu. Tafuta maarifa ya kimungu. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Mungu huwa anajifunua kwenye neno lake. Ukitaka kujua Mungu ni nani, utamjua kwenye neno lake. Soma neno lake. Soma, litafakari, lakini pia liamini. Bwana asifiwe sana. Usisome tu kama gazeti, lisome, litafakari, lakini liamini. Unapoendelea kusoma neno la Mungu, linaingia ndani yako. Linaingia ndani yako, linakubadilisha. Neno lina nguvu ya kukubadilisha. Neno lina nguvu ya kukuinua. Neno lina nguvu ya kuifisha ile nguvu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Soma, wekeza juhudi katika kusoma neno la Mungu. Tafuta muda, soma neno la Mungu, litafakari, jifunze. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Kama Biblia inavyosema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Kristo. Lakini jambo la pili, wekeza nguvu zako kwenye maombi. Wekeza nguvu zako kumwomba Mungu. Unapokuwa mtu wa maombi, unatengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu anakusogelea karibu. Bwana asifiwe sana. Ule uhusiano wa mwana na mtoto unakuwa zaidi, unaongezeka. Ile intimacy, ule uhusiano wa karibu unaongezeka zaidi. Mtafute Mungu kwenye maombi. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa mtoto wa Mungu, endelea kuzama kwenye kilindi cha maombi, kumtafuta, kusogea karibu naye. Utaona ile hali ya zamani, ule ukale wote unaondoka, ile hali, ule ukungu wa uzamani unaondoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, tunza ibada yako na Mungu. Tunza ibada yako na Mungu. Uwe ni mtu wa ibada. Bwana asifiwe sana. Usiache kukusanyika na wenzio kwenye ibada. Usiache kusikiliza neno la Mungu. Endelea kuwepo madhabahuni hapa kulisikia neno la Mungu. Tunafanya hivi ili kuactivate ile nguvu iliyoko ndani yako. Kwa namna hiyo unakuwa connected na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Usijihukumu kwa mambo ya kale, usijihukumu kwa makosa yaliyotokea zamani, usijihukumu kwa hayo. Jikung'ute vumbi, inuka, songa mbele. Bwana anakupenda. Nakutakia wakati mwema. Mungu akubariki sana. Mungu aibariki siku yako ya leo. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Waalike ndugu jamaa na marafiki wale unaowapenda, wakaribishe kwenye ibada. Mtu akitaka kujiunga anaruhusiwa, mtu aina yoyote, na ni bure kabisa. Unatuma message WhatsApp kuja namba 0767288467. Unatuma message WhatsApp kuja 0767288467. Na Mungu akubariki sana na kutakia baraka za Bwana.